Ongeza makofi kwa huyu Simba wa Yuda. Praise the Lord. Overcoming backsliding. Kushinda roho ya kuanguka ama kurudi nyuma. Kabla sijaenda kwa undani, nataka niongee maana ya backsliding ni nini? Maana ya kurudi nyuma ni nini? Backsliding is when a person who follows Christ turn away from him. Kurudi nyuma ni mwanadamu anapokuwa alikuwa akimfuata Kristo, alafu anarudi nyuma, anaacha kumfuata yule Kristo. Nataka uelewe kumfuata Kristo ina maana ya kwamba nikiubeba msalaba wako na kujikana na kumfuata. Hiyo ndiyo maana ya kwamba kumfuata Yesu Kristo. Sasa mtu anapokuwa amebackslide ni anawacha kuubeba ule msalaba, na anawacha kujikana, na anawacha kumfuata. Haleluya. Na tena naweza nikasema backsliding, it is going back but not forward. Ni kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Ulianza kwenda mbele, lakini ikafika mahali badala ya kuendelea na safari ukageuka ukaanza kurudi nyuma. Ni kweli ulitoka mahali pale ukaanza kwenda kwingine, lakini ikafika masaa ukaanza kutamani kurudi pale ulipotoka. Hiyo ndiyo maana ya backsliding. Naweza nikasema tena backsliding, it is God is no longer the main focus of your life. Mungu hayupo tena mwongozo ama tazamio la maisha yako tena. Unaweza ukakaa na mtu, unaweza ukaishi na mtu, na unaweza ukatembea na mtu, na mnakuja nyote kanisani, mnakaa nyote katika kiti kimoja, lakini katika ulimwengu wa kiroho alishaanguka, alisharudi nyuma kitambo. Ye yuko sawa na kivuli. Mungu alishamwacha kitambo. Mungu alishaondoka kwa maisha yake kitambo. Ni kweli yuko katika ile nafasi anayoifanya, na unaona kazi ama huduma anayoifanya, lakini katika ulimwengu wa kiroho Mungu hamuhesabu kama mtu mahali pale. Na ndio maana tunaweza tukapata mfano wa Sauli. Sauli Mungu aliondoka kwake miaka 10 iliyopita, lakini bado alikuwa ni mfalme. Ile roho iliyokuwa ndani ya Sauli wakati alipokuwa na Mungu iliondoka ikaingia ndani ya Daudi. Sauli akabakia Sauli mfalme ambaye ni mfalme hana Mungu. Alikuwa ashaondoka katika yale maslahi ama katika ile sehemu ya Mungu. Alisha backslide. Haleluya. Yeremia mlango wa 7:24. Na kabla Yeremia kuna Revelation. Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 4. Biblia inasema vipi kuhusu backsliding? Ufunuo wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 4. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Sema amen. Roho wa Mungu alikuwa anaongea katika kanisa, anasema kanisa limeacha upendo ulio wa kwanza. Ina maana mara ya kwanza hawa watu walikuwa hapo na Mungu, lakini ikafika masaa wakaacha safari ya Mungu, wakaanza kutembea na akili zao. Paulo akasimama kwa Galatia akasema, je, ni nani aliyewaroga? Maana mlianza katika roho na sasa mnatembea katika mwili. Ina maana hawa watu walisha backslide, walishaondoka katika yule roho wa kweli. Sasa hii wanatembea na experience, Mwanadamu anapoanza kutembea na kile anachokijua, sio kile anachokifahamu kwa neema, tayari amesha backslide. Na ndio maana kuna Wakristo wengi ndani ya kanisa, ni kweli wanakuja kanisani, ni kweli ni viongozi, ni kweli ni watendakazi, ni kweli ni watumishi, lakini katika anga ya mbingu walishaachana nayo, wanatembea wakiwa na experience. Si Mungu, ni experience wanatembea nayo, ni ile idea walikuwa nayo, ni yale masomo anajuaga a leader anastahili kuwa hivi. Haombi Mungu ampatie mwongozo wa leadership, anatumia experience alionayo katika leadership. Anajua neno la Mungu, ameshasoma Biblia. Maana kuna watu wanaelewa maandiko kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yeye ana experience ya Biblia, ameisoma na ameinakili. Sasa anapokuja katika kuhubiri, anahubiri yale anayajua, si anahubiri yale Mungu amemwambia. Maana roho hayupo ndani yake, anafuata ratiba. Alishaondoka kwa ule upendo wa kwanza. Wagalatia walimjua Mungu, walitembea na Mungu, walikaa na Mungu, walinenewa na roho, waliabudu Mungu katika roho. Lakini ikafika masaa wakaanza kuabudu miungu. Paulo akaja akawatazama hawa watu waliokuwa wananena kwa lugha, hawa watu waliokuwa wanafunuliwa yanayokuja, hawa watu waliokuwa wanaabudu Mungu katika roho wameenda wapi? Mpaka Paulo akauliza, je, ni nani aliyowaroga? Maana mlianza katika roho, leo hii mnatembea katika mwili. Mlianza mkiwa na Mungu, leo hii mnatembea na shetani. Mlianza mkiwa na mzigo wa Mungu, leo hii hamna mzigo wa Mungu. Upendo wa kwanza umeenda wapi? Maana upendo wa kwanza ndiyo chanzo cha baraka za maisha yako. Angalia vile ulivyokuwa umeokoka, siku ile ulipookoka, miaka ile uliyokuwa umeokoka, mwanzo ule uliokuwa nao, huo mwanzo ndio unaendelea nao. Angalia matendo yako, kama yale matendo ndiyo ulianza nayo ulipoanza na Mungu. Wakati ule ulikuwa na moyo wa kuomba, wakati ule ulikuwa na moyo wa kutoa, wakati ule ulikuwa na moyo wa kuabudu, wakati ule ulikuwa na moyo wa kufunga na kuomba. Leo hii hiyo roho imeenda wapi? Roho hiyo imeenda wapi kanisa? Kanisa, hiyo roho imeenda wapi? Wakati mwenzako alipopatwa na majaribu, ulimbebea mzigo ukasimama naye. Ulipenda kusimama na mwenzako, ulipenda kutoa msaada kwa sababu ya mwenzako amekuwa failure. Leo wenzako anapoanguka unashangilia. Hiyo roho ilienda wapi? Kama si kuanguka umeanguka. Kuanguka si lazima tukukute ndani ya baa ukinywa pombe ndio tujue kwamba umebackslide. Si lazima tukukute ukizini ndio tuseme kwamba umebackslide. Hapana. Angalia upendo ule wa kwanza uliokuwa nao na Mungu, ile hofu uliyokuwa nayo ya Mungu. Wakati ule ulikuwa hauwezi kudanganya, leo hii unaweza ukaongea uongo. Where is the first love? Ulikuwa ukichelewa kanisani unahukumika. Today unaweza ukaja wakati wowote, ni ibada tu, ni ibada. Wakati ule ulipokuwa unaomba ulikuwa na hofu, hata magoti ulikuwa unapiga unalia, machozi yametoka. Machozi yalienda wapi? Maombi ya magoti yalienda wapi? Usiku mzima usingelala kabla kuomba. Chakula usingekula kabla kushukuru. Usiku usingelala kabla kuamka na kuomba. Asubuhi kabla hujaanza shughuli usingelikaa bila kuomba. Ukitoka safari ilikuwa lazima ushukuru kwa sababu ya ulinzi. Wakati unapoenda ulikuwa lazima mwalike Mungu katika safari. Leo ukiamka asubuhi unajikuta kazini, hata ukumbuke kama nilishukuru ama sikuomba. Upendo wa Mungu ulienda wapi? Chakula kikiwekwa mezani, wewe ushaanza kumeza mate, ushauliza kijiko kiko wapi? Hata ulizi watu tufunge macho tushukuru.
Ukiambiwa hatujaomba, havikuombewa jikoni. Kwani wapikaji hamkuomba? Mwo mnaombaga jikoni. Na wakati wa kwanza hata usikie mtu anaombea jikoni, vikiletwa mezani tena unaambia watu fungeni macho tushukuru. Upendo wa kwanza ulienda wapi? Where is the first love? Kabla hujalala ulikuwa tayari upige magoti umwalike Mungu kwa ile bedroom yako. Leo unaweza ukaanza kulalia hata mezani wakati unakula unalala. Watu wanakushangaa. Kabla hata hujaenda bedroom, unapelekwa kupelekwa kwa kitanda. Umeshikwa mkono na mume wako ama na mke wako. Usigongwe na mlango. Ukienda mpaka upango kwa umelala kitambo. Upendo ule ulienda wapi? Nataka ujiulize swali. Where is the first love? Yohana anauliza, je, upendo wenu wa kwanza ulienda wapi? Ile roho iliyokuwa inakusukuma kufanya mambo ya Mungu ilienda wapi? Ile roho iliyokuwa inakusukuma kuombea kanisa ilienda wapi? Kama siku backslide uli backslide. Je, ile roho ya kusimama na watu leo unawahukumu? Kazi yako ni kuhukumu watu. Fulani yuko hivi na hivi. Zamani haukuwa hivyo. Zamani ukisikia watu wanaongea habari za watu unawanyamazisha. Nyamazeni. Hayo ni makosa, muombeni. Leo unaweza ukaleta, hata mimi najua. First love ilienda wapi? Sikia Yeremia vile anasema. Yeremia mlango wa 7:24. Lakini hawakusikiliza wala kutega sikio lao, bali walikwenda kwa mashauri yao wenyewe na kwa ushupavu wa mioyo yao mibaya, wakaenda nyuma wala si mbele. Wakaenda nyuma wala si mbele. Nataka ufahamu kila mmoja katika maisha yake huwa ame backslide. Kila mmoja aliye chini ya mbingu lazima ushawaipitia roho ya kubackslide. Na ndio maana Paulo anasema wewe ambaye unajiona umesimama, angalia usije ukaanguka. Maana najua there is everyone in the under the sun. Roho ya backsliding huwa inamkamata, inamshika kimawazo, inamshika kimatendo, inamshika katika kuongea, inamshika katika kuishi. Wakaanza mabaya kwa mioyo yao. Ina maana backsliding inaanza katika moyo wa mwanadamu, alafu inakuwa inaingia kwa mawazo. Na ndio maana wana wa Israeli, maandiko yanasema wakatolewa Misri, lakini walipotolewa Misri wako na Musa wanaelekea Kanani, lakini mioyo yao na mawazo yao yalikuwa Misri. Wakati wanapata shida wanamwambia Musa, hata ni heri ungetuacha tukakufia Misri, maana kuna mashamba na makaburi ya kuzikwa. Hapa tutazikiwa wapi? Huko siku backslide. Kuna watu wengi wame backslide kanisani, mawazo yao yamewarudisha nyuma. Unapitia shida mama katika nyumba, unakumbuka ni heri ningelipata yule mwingine, yule boyfriend wangu nilikuaga naye, afadhali yeye. Huyu ni mzigo, hata ni afadhali kuishi na shetani kuliko huyu. Ndugu, afadhali ningelipata yule binti wa kwanza, naona ningeishi vizuri. Afadhali majini yakae karibu jirani wako kuliko huyu mama, maana ni kisirani. Huko siku anguka umeanguka. Mawazo na moyo wako unakurudisha katika ile maisha ya kitambo.
Sigara kakipita unainua mapua. Haujavuta lakini akili ishavuta. Haleluya. Macho yanakurudisha katika zile tamaa, hisia. Unapanda kwa matatu, Lucky Dube anaimba Buffalo Soldier, unaanza kamguu tu. Ukipiga macho pasta ameketi pale, katika jina la Yesu Kristo, unaingiza usemi hata hauendi na ile rhythm. Wewe uli backslide kitambo. Wewe angalia tu nyimbo za kimataifa zikiwa zinaimba. Ukiona kamwili kanaanza, ujue kuwa ndugu ama dada, safari yako ni mbaya. Hata ringtone yako ya simu, angalia wandugu wengine vile wameweka ringtone. Ukimpigia simu ile ringtone itakujibu, ni ya maajabu. Ni ya maajabu. Nyimbo za kimataifa. Maria Maria oh Maria Maria. Sasa unashangaa umepigia Mungiki ama ulipigia ndugu fulani? Hauelewi. Na ukishika, halo Bwana asifiwe pastor. Hey, amesifiwa kwa Maria. Backsliding. Roho ya kurudi nyuma imenasa kila mmoja, imenasa. Angalia hata simu yako, yale mapicha umeweka. Angalia. Wewe uko ndani ya Facebook, angalia mapicha uliyoweka. Watu wamevaa uchi, ndio picha umeweka kwa Facebook. Mtu amekuwekea mgongo, yuko uchi, amevaa nguo ya ndani peke yake, na hauna hofu, umeokoka. Macho yako yanatazama vitu kama vile. Backsliding spirit. Na mara ya kwanza hata ukikutana na binti amevaa vibaya unaanza shindwe shindwe shindwe, lakini siku hizi hakunaga cha shindwe. Unasemaga ni hali ya dunia. Maana ishakunasa ile roho. Backsliding spirit. Na hiyo imeshika kanisa. Na ndio unapata utukufu wa Mungu katika madhabahu haupo, maana vile madhabahu inachukuliwa si vile Mungu anavyotaka. Kuna mitindo ya kila aina katika madhabahu, maana kanisa lisharudi nyuma. Hata manyimbo yanayoimbwa hayamtukuzi Mungu, yanaleta utukufu wa shetani. Pose zilizo katika zile nyimbo, style zilizo katika zile nyimbo hazina utukufu, maana watu walishaanguka. Hello. Praise the Lord. Praise the Lord church. Tunaenda wapi? Ni wapi tunaenda kama si kurudi nyuma? Heshima katika madhabahu haipo tena. Haipo tena. Anaweza kuwa pia vile anataka, anaweza kuwa, yani ni roho ambayo ilikuwapo na kina Kaini. Roho mbaya kutojali hata nyumba ya Mungu. Maana Kaini ndani ya moyo wake alisha backslide. He can behave the way he likes. Anaweza kaongea vile anavyotaka, haijalishi ni kanisani, nyumba ya Mungu. Biblia inasema Yesu akawakuta wanabiashara wakifanya biashara katika nyumba ya Bwana, akawatoa akasema, nyumba ya baba yangu si nyumba ya biashara, bali ni nyumba ya sala. Ina maana ninapoingiza mguu wangu katika nyumba hii, najua ninakuja kumwabudu Bwana. Lakini leo hapo hapo umeketi unasengenya mtu. Backsliding spirit. Uko ndani ya kanisa mstari wa mbele na unaongea kuhusu fulani, unamwona fulani yule. Unamwona? Tulishasahau maandiko. Na Zaburi, mhubiri anatuambia mlango wa 5 mstari wa 1, angalieni sana mnapokuja katika nyumba ya Bwana. Angalieni. Mhubiri mlango wa 5 mstari wa 1 Tuonya tunapokaribia katika madhabahu ya Bwana. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawaijui kuwa wanafanya mabaya. Hello. Praise the Lord. Jitunze mguu wako. Kama mtu anaelewa kwamba yuko sawa na Mungu, anapotoka nyumbani kuja kanisani, huwa ameshaandaa roho yake ya kwamba I am going to worship the Lord. Hofu ya Mungu inakuwa kwake. Lakini leo angalia Wakristo tuko wapi? Angalia tulio katika nyumba ya Mungu tuko wapi? Anaweza kuingia kanisani ama anapanga kuja kanisani, lakini amekuja na agenda katika akili yake, naenda kanisani ili ipate mchumba. Shindo mfululizo hiyo pepo. Naenda kanisani ili nipate bwana. Hiyo ni pepo ya Jezebel. Haleluya. Watu wameondolewa na hofu. Hatujaelewa nyumba ya Bwana ni nyumba ya sala, lakini tunaleta biashara zetu wenyewe. We can behave the way you want because you have already backslidden. Tulishaanguka. Tunaweza kuongea vile tunataka, maana tulishaanguka. Tunaweza kuweka kile ambacho tunataka, maana tulishaanguka. Enda nyumba za Wakristo, enda ingia katika rooms za Wakristo ama vijana, uone yale mapicha yamebandikwa katika ukuta. Bahatika uingie room ya kijana, ushangae yale mapicha ya watu wamebandikwa katika hall. Maana mtu alishaanguka, maroho yanayomtawala ni yale. Hello. Praise the Lord. Backsliding spirit. Na ndio maana Biblia inasema 1 Corinthians chapter 10 verse number 12. Angalia sana wewe uliosimama usije ukaanguka. Maana hiyo roho inawinda watu. Hiyo roho inawinda kanisa. Na kuna kanisa limeshapatwa, na ndio maana roho anaongea, angalia ule upendo wa kwanza ulienda wapi? Malaika anaongea na kanisa lake. Ulienda wapi kanisa? Roho yule wa kwanza aliyekuokoa alienda wapi? Ule ujasiri ulikuwa nao wa kwanza ulienda wapi? Zamani ungelisimamishwa na ndugu katikati, ulikuwa mkali. Dada ulikuwa mkali, binti ulikuwa mkali, ndugu ulikuwa mkali. Lakini today you can do whatever you want to do, maana upendo wa kwanza ulishaondoka. Hello. Praise the Lord. Praise the Lord. Kumbuka Mungu huwa anaonya watu wanaoanguka. Ana njia za kuonya watu. Hata leo anaonya mtu. Anaweza kukuonya kupitia nabii. Anaweza kukuonya kupitia hata rafiki yako. Anaweza kukuonya hata mataifa. Wewe ushaona mtu alikuwa mwokovu akaingia kwa baa akaitisha chupa, walevi wakasema asipewe. Wewe usipewe, huyo ni pasa, usipewe pasa, stahili kunywa pombe, unafukuzwa kwa baa. Ushawaiona? Si kwamba wamekuonea, ni Mungu ndani yao anaongea na wale watu. Mataifa wanakugeuka. Ushaona ndugu anapigwa kwa sababu amefanya dhambi na mataifa, anatandikwa. Kwani si tumeona? Haya si mambo mapya anaongea. Ndugu ananyoroshwa na watu wa mataifa. Dada ananyoroshwa kwa sababu ameanguka. Ni Mungu anakunyorosha, si wale mataifa. Mungu anaweza akatumia mataifa wa kunyorosha, wa kurudishe. Paulo akasema nimemwachia Eskando na Himenayo wafundishwe na shetani kumtukana Mungu haifai. Kwa nini? Maana wame backslide. Sasa mwanadamu lazima nielewe vile nilivyotembea ndio vile ninavyotembea, ama nimeacha ile maneno ya kwanza.
Unaweza kuwa katika madhabahu unajifariji, unaweza kuwa katika uongozi unajifariji, unaweza kuwa katika ushirika unajifariji ya kwamba bado niko na Mungu, lakini Mungu aliondoka kitambo. Why? Kwa sababu uli backslide. Uliacha ile safari ya kwanza. Unapoanza kuanguka huwa inaanzaga moyoni. Moyo wako, ukisoma kitabu cha Acts chapter 7 number 39, mtu anaanza katika moyo wake. Acts chapter 7 number 39. Moyo wako una backslide. Mawazo yako alafu yanakamatwa. 7:39 nasema hivi: mtu huyo baba zetu hawakumtii, bali wakamsukumia mbali, na mioyo yao wakairejesha Misri. Petro anaongea kuhusu wana wa Israeli. Musa alitumwa kama nabii kwenda kuwaondoa katika nchi ya Misri, lakini walipoondolewa, Biblia inasema kwamba wakaanza kupuuza maneno ya nabii. Akili zao na mioyo yao ikaanza kukumbuka vile Misri walikuwa wanakula, vile wagogo wanaishi, na ndio maana wakaanza kumdhihaki Musa. Wakamwambia Musa, kwa nini umetutoa kule Misri? Wataka tufe hapa jangwani? Tunaishi katika taabu, tunaishi katika shida, tunapitia matatizo. Kwa nini umetutoa huko? Heri ungetuacha kule. Ushaisikia ndugu ameokoka miaka 10 anakuambia afadhali wakati ule sikuwa nimeokoka, nilikuwa napata pesa, lakini siku ile nilipookoka maisha yangu yameharibika. Alishaanguka kitambo, yuko Misri. Afadhali siku ile nilipokuwa sijaokoka, maana hata nyumba niliyokuwa naishi nilikuwa nalipa bila shida. Nilipookoka sasa hii agent wananiwekeaga kifuli kila saa. Yaani maana yake ulikoko wanaume wanakusaidiaga. Sasa hii ulipookoka ukatangaza msimamo, marafiki waka expire na hauna namna ya kulipa nyumba, unatamani Misri. Afadhali wakati ule, maana singelilala njaa, singelitembea na kiraka, kwa sababu kuna mtu alikuwa ananipatia sugar mami, alikuwa ananipatiaga ya kukula. Sugar daddy alikuwa ananipeleka outing, ananipeleka shopping. Lakini leo navaa viraka, sibadilishi blouse. Ninayo miezi 3 sijapata shati mpya, sijapata skati mpya. Afadhali yule sugar daddy, afadhali yule mzungu, yule Muitaliano, afadhali yeye. Ulisharudi Misri kitambo. Siku ile utawaza mawazo mabaya, usharudi Misri kwa kutojua. Ni kweli una ushuhuda kwa kinywa chako, lakini moyo ulisharudi. Na hilo ndo kanisa shetani ameingilia hapo. Alijua hawezi kuzini, alijua hawezi kuiba, amejua hawezi kwenda kwa mganga, anashika moyo wako, anaurudisha katika matendo ya zamani, anaurudisha katika moyo wa zamani. Unaanza kutamani mambo ya zamani, unaanza kuongea mambo ya zamani, unaanza kutuambia mambo ya zamani vile ulikuwapo. Nilikuwa hivi, nilikuwa naishi na raha. Na je, sasa hii? Sasa hii mambo ni magumu. Ina maana unatamani vile uko unaishi? Ina maana unafurahia vile uko unaishi? Ulisha backslide. Watu wengi katika kanisa walirudi nyuma kitambo. Wamebakia kiwiliwili, wamebakia frame, wamebakia plastiki, lakini ndani hakuna wokovu. Shetani ameshaeka majengo yake. Haleluya. Kuna njia tatu za mwanadamu kubackslide. 3 ways. Number 1, ana backslide through his thoughts, mawazo yake. 2 Corinthians chapter number 5 verse 10. Chapter number 10 verse 5. Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: tukiangusha mawazo na kila fikra Kilichoinuka na kujiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.